Karibu mtazamaji katika awamu nyingine ya NTV Jioni. Mtihani wa kutathmini masomo ya wanafunzi wa gredi ya 4 katika mtaala mpya wa CBC umeanza Jumatatu hii, huku Wizara ya Elimu ikisema kwamba tathmini hii ni moja kati ya tatu ambazo zitajumuisha asilimia 60 ya mtihani wa gredi ya 6. Mtihani huu wa sasa utajaza asilimia 20 ya matokeo ya mwisho wa masomo ya msingi ambayo katika mtaala wa CBC unakamilika katika gredi ya 6. Leila Mohamed na taarifa kamili.
Somo la hisabati lilikuwa la kwanza kufanyiwa tathmini katika mtihani wa gredi ya 4 Jumatatu hii. Mtihani huo unaosimamiwa na Baraza la Mtihani nchini KNEC unaashiria tamati ya gredi hiyo, huku wanafunzi hao wakitarajia kujiunga na gredi ya 5 baada ya wao kukamilisha muhula wao wa tatu.
And this is going to take about 4 days assessing our learners, and specifically we shall be assessing their competencies.
Walimu nao wanasema kwamba wamejiandaa kusimamia shughuli hiyo.
We have already over 227 teachers who will be examiners, invigilators and supervisors.
Wanafunzi watatahiniwa kwa somo hilo la hisabati, Kiingereza, Kiswahili, lugha ya ishara ya Kenya, sayansi na teknolojia, muziki na sanaa ya uchoraji na ufinyanzi. Aidha, masomo ya dini tatu za Kiislamu, Kikristo na Kihindu, sayansi kimu na elimu ya afya ya mwili inayohusisha mazoezi zitatathminiwa.
By using continuous assessment, it will enable the education system to tap on the potentials of every Kenyan child, abled or disabled.
Jopo kazi hilo limependekeza kwamba mitihani ya kitaifa ya mtaala wa CBC ifanyike katika gredi ya 6, 9 na ile ya 12.
So that particular recommendation of ensuring that children are assessed continually and that is put together and that teachers are trained to identify the areas that every child is endowed and guide them through that pathway. I do think assessment is one of the groundbreaking recommendations that we have made.
Baraza la mitihani limewaomba walimu kutumia vifaa ambavyo vinapatikana haraka na kwa urahisi popote nchini ili kuwawezesha wanafunzi kufanya mtihani huo bila changamoto nyingi. Leila Mohamed, NTV.